Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ibada ni lango. Ibada ni lango. Hawa watu walipitishiwa uharibifu, lakini nafsi zao zikaharibika, nafsi zao zikapotoka, zile nafsi zikapigwa upofu. Shetani akitaka vitu vibaya vitawale kwenye eneo, atatafuta watu wawe wanafanya ibada kwake. Na ndio maana ibada za kishetani ni nyingi sana. Na ndio maana usishiriki tu ibada kwa sababu umesikia kuna ibada. Wenzako huwa tunamchungulia kwanza anayemiliki hilo lango ni nani, kwa sababu ibada ni lango. Hatumtazami yule ambaye anaongea na sisi. Anaweza kuwa ni mwanadamu wa kawaida anaongea na sisi, lakini nyuma yake, kwa sababu ibada ni lango, lazima niangalie ni Mungu yupi yule ambaye anamiliki hilo lango. Nitakapoanza kuimba ni Mungu gani atakayetokeza? Nitakapoanza kusifu ni Mungu gani atakayepita hapa? Maana ibada ni lango. Kama anayemiliki ni shetani, uwe na uhakika hata kama unaimba nyimbo za Yesu, lakini kwa kuwa mwenye lango ni shetani, atakuja mzima mzima shetani, na utajikuta kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako. Tunasema mimi si nilienda tu Bwana, mimi sina imani, kwani kitu gani kinaharibika? Mimi niliitwa tu pale nikahudumu, niliitwa tu nikaimba. Haujui ya kwamba ibada ni lango. Unapo switch on linafunguka, na likishafunguka ulimwengu wa roho ambao unasimamia hilo lango unaanza kuachilia vitu. Kama adui ndo amemiliki hilo lango, maana vitu vibaya vitaanza kuingia pale. Na ndio maana kanisa la leo unapoliambia usishiriki ibada za mtu usiyemwelewa, hawezi kukuelewa, kwa sababu adui ametufunga. Tunapotazama tunamwona mtu anayepiga kampeni kwa ajili ya ibada. Weza kuwa tunamchungulia kule, tunajua ni nani huyu, huyu ni nani anayesema. Ilikuwa mahali fulani tunafanya ibada, nilikuwa nafanya maombezi ya Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zikashuka, watu wakaanza kunena kwa lugha pale kabisa, na waona walikuwepo mama watatu wanaomba, wananena kwa lugha mpaka wanainua mikono juu, wanatokwa na machozi. Moyoni nikasema, Baba, ninakushukuru, ona wale wanapokuadhimisha. Roho Mtakatifu akasema hakuna kitu hapo, ni adui tu. Kuna mtu anaweza kaa anakuambia open shoes, open shoes, open shoes. Unafikiri ananena kwa lugha, kumbe anasema open shoes. Akaniambia akaweke mkono kwenye vichwa vyao uone. Nilipoweka tu mkono pap, mapepo. Adui anaweza akajificha ili akuhadae. Adui akiona wewe wa kiroho anakuja kiroho pia, sawa? Akiona huko kimwili anakuja kimwili. Akiona unapenda mafunuo anakuja kwa mafunuo. Akiona unapenda maombi atakutafutisha tu kwenye maombi huko huko. Akikuona wewe ni bwana ndoto atakuja kwenye ndoto zaidi. Na ndiyo maana maarifa ya Mungu ni ya muhimu sana. Unapofanya ibada.